Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo kwa sasa hivi yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa mno kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Zuchu bwana jana ameweza kupewa gari na Diamond Platnumz ambaye ni baba yake, bosi wake, kaka yake, yani msimamizi wake na kila kitu kwa Zuchu. Sasa baada ya pale tukakuletea kitu ambacho kaweza kukizungumza Diamond Platnumz baada ya kumpatia gari Zuchu kwamba Zuchu bwana anatakiwa ajitambue, aheshimu kila mmoja, vile vile aige mfano kutoka kwa mamake, kwa sababu mamake ni malkia wa taarabu, kwa hiyo naye anaweza akawa ni malkia wa Bongo Flava. Unajua zile ni maneno fulani hivi ambayo nadhani kwa wewe mwanafamilia Together Online utakuwa umetupata kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tumekwisha kukuelezea chote ambacho Diamond Platnumz ameweza kuzungumza. Ukiachana na hilo ni kwamba mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa ameona asikae kimya, bali aweze kufunguka ya moyoni bwana, aweze kuweka neno kuhusiana na kile kitu ambacho Diamond Platnumz kaweza kumpatia mtoto wake.
Aweke neno.
Unajua design kama haamini hivi, na ndio maana hata kwenye ile story ya kwanza tuweza kukuletea kwamba Zuchu asivyo ameshakuwa ni mtu wa kulia tu. Analialia sana, analia, surprise imezidi yani, unajua.
Surprise nyingi. Kweli.
Na hata mama yake sio Zuchu tu, bali hata mama yake pia amekuwa ni mtu wa kulia kile itwao leo. Amekuwa ni mtu wa kulia mno. Na toka awali kipindi Zuchu anatambulishwa kwa watu kwamba amesainiwa katika record label ya WCB Wasafi ya Steven Official, mamake alilia sana. Akisema mtoto wangu ameteseka, ameteseka ndani ya miaka mingi mno.
Amini.
Alikuwa anasema alikuwa anafika sehemu anataka kukata tamaa.
Aache mziki kabisa.
Aache mziki, yani ya kwamba aendelee tu na kufanya biashara. Anasema siku ambayo amepewa mkataba, yani kwamba kesho anatambulishwa, anaajiliwa rasmi kule ambako alikuwa anafanya kazi, na ndio hiyo hiyo siku ambapo Diamond anamwambia kesho tunakutambulisha pia.
Sasa hatari.
Kwa hiyo design kama yani akawa mambo mawili yote yamekuja kwa pamoja.
Imetiki.
Kwamba kwenye kazi ambako pia alikuwa anafanya kama majaribio, walikuwa wanampima uaminifu nini na kila kitu, lakini vile vile kwenye alipokuwa anafanya hiyo kazi alikuwa pia anafanya na kwa Diamond Platnumz, yani anafanya kazi WCB Wasafi, anafanya kazi kule kwenye kibarua chake cha kujimudu matumizi hapa na pale.
Yeah. Naenda tena nakula kwa. Yeah.
Kwenye kazi wanampa mkataba, huku na penyewe wanasema tunakupa mkataba, unaanza kufanya kazi rasmi kama msanii wa record label ya WCB Wasafi.
Wasafi na rasmi.
So hakuamini, na ndoto yake ilikuwa ni kuwa msanii, so ikabidi aende kwenye usanii.
Na ndoto yake ilikuwa ni msanii, kuwa msanii.
So Khadija Kopa anasema kwamba mtoto wake of course ameteseka kwa muda mrefu mno, na hadi leo kuja kumuona yuko hapo, basi ni baraka za Mwenyezi Mungu, unajua zile. Sasa baada ya Zuchu sasa kupewa gari, Khadija Kopa naye akabidi afunguke. Kwanza ameanza kwa kumshukuru Diamond Platnumz huku akiwa anatokwa machozi kwamba anamshukuru sana Mama Dangote kwa kuzaa chema.
Yeah. Yani anamsifia sana kwamba namshukuru sana mamako mzazi ambaye ni mamake na Diamond Platnumz, ameweza kuzaa mtu ambaye ana moyo wa kipekee, ambaye anajali na kushika vijana wengine ambao wako mtaani na kuwathamini na kuipush, kwa sababu anapomsaidia Zuchu amesaidia familia nzima ya Zuchu.
Moyo wa kipekee sana. Kweli, kweli. Yeah.
Umeona, anapomsaidia wengi ya
Na amesaidia pia vijana wengi ambao labda Zuchu anawasomesha, wengine anawapa msaada, wengine anafanya nini, yani amesaidia watu wengi kwa kupitia mtu mmoja.
wanasoma ya ndio hivyo kwa kupitia ya kweli. Unajua uwepo tu wa Diamond, mama Zuchu anasema kwamba yani uwepo wa Diamond ni zaidi ya mafanikio, yani kwetu sisi ni zaidi ya mafanikio, maana ana ushauri, anaweza kumshauri binti yangu amesimama, yani licha ya kuwa ni msanii lakini anakuwa anamshauri pia mtoto wake maisha kwamba ise nitakufanya hiki na hiki na hiki, unaona.
Maisha.
Kwa anamshukuru sana Diamond mpaka analia
Na ya mpaka analia, na anasema kwamba hadi wale ndugu ambao walikuwa hawajulikani wamekuja na kujitokeza na kusema hongera sana Khadija Kopa. Unajua yani wengi
wengi mnakwambia jana kwamba baada ya show ya jana ile ya juzi ile ya ilikuwa ni ile ya I Am Zuchu, asante shukuru, aliweza kupokea meseji nyingi kutoka watu tofauti tofauti, wanamshukuru, wanafanyaje, kwamba ise umepiga hatua sana, mtoto wako kumbe amekuwa hivi, si ni nini, yani bonge la show tumependa.
hakulala. I am Zuchu, asante nashukuru. Ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo anamshukuru sana Diamond, yani yote haya anakwambia yasingewezekana bila Diamond.
Diamond.
Kwa Diamond umeweza kumuonyesha mwanga mwanangu, mimi pia nafarijika sana, na anamsifia mama Dangote akamwambia pongezi nyingi ziende kwa mamako kwa kukuzaa na kukulea. Unajua mama mzaa chema anaitwa. Kwa lazima
Yeah, kwa sababu anasema kwamba mtoto anaweza akazaliwa lakini pasipo malezi ya mama mazuri, basi unajua baba wako bize.
yeah.
Baba wako busy, yani mtu ashindia kazini, unahangaika kule, unarudi saa 1 umechoka.
Anarudi saa 1 amechoka, amezulumiwa kule hela, alafu muingizie tena habari za mtoto kafanyaje, afika hebu nipe maji mimi nioge bana. Sasa tuongea kesho. Kesho tena saa 11 hayupo. Kwa mama ndo aga analea mtoto anakuaje, anafanya vitu kama vile. Ndio maana hata mtoto akiharibika, baba anakuja kushtuka mtoto ameshashindikana, anakuwa ashakuwa ni wa mtaani, anaanza kumlaumu mama yake kwa sababu mama ndio awe anamwangaliza watoto.
Kweli. Kweli.
Kwa mama Zuchu anamshukuru sana Mama Dangote. Mama Dangote lazima apate sifa, anashukuru sana. Yaani kikweli katika wanawake ambao wanatembea vifua mbele ni Mama Diamond.
Yani ni kama vile amezaa role model wa Tanzania.
Yaani kikweli yani lazima avimbe kwamba mtoto wangu. Yeye mwenyewe mama yake Diamond anasema kwamba huwa siamini kwa sababu maisha ambayo tumeyapitia mimi na mwanangu ni magumu sana. Yaani sikutegemea one day itakuja nisi tuna maisha ya hivi. One day tuje kuwa tuna magari, tufanyeje na sisi maisha ya raha, kwa sababu Diamond mwenyewe anasema ilifikia point tulifukuza nyumba kwa anaishi kwa anaenda wakaenda kuishi kwenye nyumba ya ukoo.
Tuishi maisha ya raha, furaha.
Ile nyumba ilikuwa wakabidi waishi kila mtu alikuwa amepewa chumba kimoja kimoja. Yaani kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya ukoo, ilikuwa ni kubwa sawa, lakini ilikuwa anaishi kila mtu kwenye chumba kimoja kimoja amepewa.
Kimoja kimoja.
Diamond akamwambia alikuwa anafikia point tunalala chumba kimoja na mamangu. Kipindi bado ni mdogo, maisha yalikuwa ni magumu sana. Lakini mama yake akamwambia alinipigania sana, alikuwa ananiinspire kwamba endelea tu fanya kile unachokitaka kwenye muziki, kwa sababu mama yake naye alikuwa na maono kama mwanangu uende atakuja atoboe, umeona? Kwa mwanangu usikate tamaa, kazana, fanya kile hiki na kile.
Kweli. Piga kazi.
Ndio maana Diamond anamthamini sana mama yake.
Ya, sasa mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa anaendelea kwa kusema kwamba katika mafanikio ambayo Zuchu kapewa, anaomba pia Diamond pia aendelee kufanikisha watu wengine kadha wa kadha.
Watu wengine kweli.
Unajua ni kitu yani using'ang'anie mwenyewe.
Kweli.
Unajua mtu unaweza ukafanikiwa ukasema basi nashukuru sana umenisaidia, bali toa nafasi kwa wengine pia kwamba endelea kuwasaidia na wengine.
Endelea kuwasaidia wengine.
Umemsaidia Zuchu basi wasaidie na wengine kadha wa kadha, kama ambavyo Diamond amesema kwamba mwaka huu pia atasaini tena msanii mwingine.
Anasaini msanii mwingine.
Haijulikani sasa ni wa kike au wa kiume.
Yupo. Anataka yani manake anamtangaza. Yani yupo, unajua yani Wasafi kwamba tuna msanii soon tunatambulisha msanii mwingine. Huenda yupo toka mwaka 2011. Kwa alikuwa anachezea benchi, atakuja yeye mwenyewe ndio atakuja atoe historia kama mimi nimekaa miaka 9 pale, nimekaa miaka 10. Yeye ndio atasema, unajua mimi bana nimeteseka sana pale.
Zuchu amenikuta pale.
Zuchu kanikuta na akaniacha. Na inatakiwa wewe ukimkuta mtu afu katoka usitoe siri kama kuna wengine wako pale.
Yeah.
Atako iwe siri yako kwamba mimi ndo wa mwisho.
Jiongelee wewe kama wewe.
Mimi wewe, lakini wale wengine ambao umekuta pale huenda unawezekana unamuonaga pale lakini hujui kama ni msanii, unamuona yuko busy busy anapita nini, yani hujui kama yeye pale ni msanii, unaona? Kwa sababu kwamba Diamond akwambia Lava Lava mwenyewe akwambia mimi kwa jamaa mtu anapita, siku moja akaniambia huyu hapo ndio yule Lava Lava, sema ah poa poa dogo. Alafu akaondoka. Yaani Diamond akwambia anakuwaga busy sana, yani kumbe kama vile hakujali, kumbe anakufikiria. Kwa Diamond ikiwa ile kasaidia watu wengi.
Kama nafasi yako ipo tu.
Ipo tu.
Yeah. Yani wanasema kama Mwenyezi Mungu kakupangia utoke siku fulani, basi hata kama iweje, basi hakuna mtu wa kukupinga, unajua.
Kweli.
So Zuchu labda ndo ilikuwa wakati wake huu wa kuweza kutoka, wacha ale bata, wacha ale furaha. Unajua hata mamake anasema kwamba maisha yake yamebadilika. Zuchu sasa hivi kawa ni mtu ambaye anamfanya mpaka Khadija Kopa ashindwe kupita barabarani, watu wanamkimbilia, watu wanamjalia, unajua, yani watu wanamzunguka, wana nini, mama wa star, mama wa Zuchu, mama sijui, yani sasa hivi ameshasahau kwamba huyu ni Khadija Kopa, ila ile tu kwamba mama wa Zuchu inakuwa ni kitu kingine kabisa.
Wanamkimbilia star. Mama star. Imeongeza kitu kingine kabisa.
Ya hapo ndo ujue kabisa kwamba mtoto kawa star, star mno, ya nguvu ya Diamond hiyo.
Kwa nguvu ya Mondi bana hiyo. Kwa sasa hivi ile issue ya kwamba Zuchu alikuwa anatembea kwa miguu imeisha kabisa, maana ameshapewa ndinga. Umeona? Na alafu hapa issue ya Juma Lokole aliwahi kuiongelea kwamba Zuchu ana gari, mtaliona bana, nyinyi msubiri. Kwa hiyo Zuchu nani Juma Lokole alikuwa anajua kwamba ile gari ishanunuliwa lipo. Huenda Zuchu alikuwa afahamu, unajua wana mwaka wa supplies vitu kama vile, ndio maana hata Lukamba siku anapewa ile gari alilia. Na maana yake alikuwa hajategemea. Alikuwa anaendelea na kazi yake, akaitwa Lukamba njoo. Bana ameamua bana kumpa gari huyu kwa sababu anajituma sana usiku halali, mapicha picha yote mnayonaga ndio anasababishia vitu kama vile.
Kweli.
Kwa hiyo Zuchu ni miongoni mwa watu ambao wameenda kufanikiwa, na sisi tumuone tena kwenye akitembea kwa miguu ni tinted tu. Zuchu ukimwona kwa event maalum anapiga show.
Yeah.
Si lazima kwamba si unamuona ona sima Kariakoo anafanya nini, hapana sasa hivi.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.